Muungano wa Azimio la Umoja sasa unasema utatafuta mwelekeo kuhusu mustakabali wake kwa umma siku ya Jumanne.
Na muungano huo ukisema mkutano wake wa hadhara katika uwanja wa Kamukunji utaendelea kama ilivyopangwa.
Na viongozi hao wakisema kwamba mkutano utaangazia masuala kadhaa ambayo inataka serikali iangazie, yakiwemo masuala tata kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2023.
Wabunge wa upinzani wanasema kuwa mkutano wa Jumanne uliopangwa kufanyika katika uwanja wa Kamukunji hapa Nairobi utasaidia kutathmini mustakabali wa muungano huo. Wakizungumza kaunti ya Siaya, viongozi wa Azimio wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi wanasema kuwa hatua ya utawala wa Kenya Kwanza kukosa kuzingatia mapendekezo yaliyotolewa na Wakenya kuhusu mswada wa fedha mwaka 2023 unaosubiri kuidhinishwa kuwa sheria ndiyo sababu ya mkutano wa Jumanne.
And beginning next week, Tuesday, the day after tomorrow, we are starting a new conversation with the people. And that conversation is going to start at Kamukunji grounds on Tuesday. So all Kenyans from all walks of life are invited to Kamukunji.
Viongozi hao wakisema kuwa nyongeza ya ushuru wa bidhaa za petroli kwa 8% na hata ushuru wa nyumba zitakuwa mzigo kwa Wakenya.
All their cries about the punitive finance bill were ignored. It's now their turn to make a statement. And whatever the people decide that we do, we are going to do. Whatever they tell us on Tuesday to do going forward, we are going to do.
Aidha, wamekosoa serikali kwa kile walisema ni njama ya kulemaza muungano huo baada ya viongozi wake wengine kutangaza azma ya kushirikiana na serikali.
And I want to challenge the government of the Republic of Kenya that one of the things that is happening which is bringing destruction to our constitutional order is the destruction of political parties. Poaching and destroying political parties is going to take people centuries back and interfere with the democratic process.
Viongozi wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga mapema mwezi huu walitishia kuandaa maandamano endapo mswada tata wa fedha ungeidhinishwa. Kwa sasa mswada huu umeidhinishwa na bunge na unasubiri kuidhinishwa na Rais William Ruto kuwa sheria. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.